Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kocha msaidizi wa klabu ya Yanga hapa namzungumzia Charles Boniface Mkwasa, yeye ameweza kufunguka kivingine kutokana na mchezo wao waliocheza dhidi ya Namungo, mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa Majaliwa pale maeneo ya Lindi. Sasa kocha msaidizi wa Yanga Charles Boniface Mkwasa amesema kuwa Namungo FC washukuru bahati kwa yao, kwani walibanwa mbavu na kushinda bao la halali ambalo lilikataliwa na mwamuzi kwenye mchezo wao ambao ulichezwa Machi 15, 2020. Kwenye mchezo huo Yanga walifanya shambulizi la pili na kufunga bao kupitia kwa Tarik Seif, liliweza kukataliwa na mwamuzi kwa kutafsiri kwamba mlinda mlango Nurdin Barola alichezewa faulo, jambo ambalo aliliwanyima ushindi. Mchezo huo uliweza kukamilika kwa sare ya kufungana bao 1-1, ambapo Yanga ilianza kufunga kupitia kwa Tarik Seif na goli la pili liliweza kusawazishwa na Birgimana Bless na kufanya mchezo huo kuishia kwa sare ya kufungana 1-1. Nikimnukuu alisema tuliwabana na wachezaji wetu walicheza kwa umakini. Bao letu tulilofungwa kupitia kwa Tarik Seif ambalo lilikataliwa lilikuwa ni la ushindi, ila changamoto imekuwa kwa waamuzi. Hayo ni maneno ya Charles Boniface Mkwasa ambapo alisema kuwa waliweza kuwabana Namungo FC, lakini wachezaji wake walipambana kwa umakini na waliweza kufunga goli la pili kupitia kwa Tarik Seif, lakini mwamuzi wa mchezo aliweza kukataa goli hilo na kusema goalkeeper aliweza kufanyiwa mazambi. Yanga imecheza michezo 27, imeweza kufunga mabao 31 na ipo nafasi ya tatu kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa na pointi 51 kibindoni mpaka sasa. Ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hii ambayo umetoka kusikia ya Charles Boniface Mkwasa akizungumzia kuhusiana na refari kuwafanyia uhujumu ndani ya mchezo huu, ambapo anasema kuwa mchezo huu wangeweza kufanikiwa kuchomoza na ushindi, lakini kutokana na maamuzi ya refari waliweza kuweza kubanwa mbavu na kulazimisha sare ya kufungana goli 1-1. Cha kufanya tu ni kuhakikisha unatumia komenti yako kupitia hapa Sport Leo. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha unatusikiliza. Kikubwa tu ni kuhakikisha una subscribe then unabofya alama ya kengele ili wa kwanza kupata zile habari zetu moto moto tunazokusogezea kila siku kupitia hapa Sport Leo. Ulikuwa nami naoza wako beko kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, au kiniita Jose Didas unakuja kosea. Lakini kwa sasa hivi nikuage tu nikwambie paka muda wengine na wakati mwingine. Bye bye.